Kwambia Mwana Jikubali TV, tupo ndani ya studio ya Moto Studio tukiwa na mwamba fulani hivi, GITAA SUPER TALENT. E bwana, mambo za
Poa, inakuwaje?
fresh?
Yeah, niko poa.
Uko poa kabisa. E bwana, mimi ninakufahamu kama jina la Super Talent, lakini watazamaji wa Jikubali TV wanahitaji wa kufahamu zaidi na zaidi. Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Mabruki, jina la kuzaliwa kabisa, jina la kupokelea au jina la kwenye passport naitwa Mabruki, lakini kwenye biashara ndo najulikana kama GITAA SUPER TALENT. Yeah.
Biashara gani labda?
Mziki ndo biashara ambayo naifanya, sina biashara nyingine.
E bwana, GITAA SUPER TALENT ni kitu gani ambacho kilikuinspire wewe kuingia kwenye tasnia hii ya music?
Mziki kwanza ni talent yangu, sio kitu ambacho nilitamani kukaa nifanye niseme sasa nataka nifanye mziki au nataka niingie kwenye mziki kwa sababu mtu fulani anaimba, hapana. Lakini wapo watu ambao wamechangia kwamba niendelee kufanya zaidi, unajua, kwa sababu napowasikiliza brothers na nini. Nimeanza toka udogoni kwa sababu ni talent, lakini ukiwa mtoto zile vitu muhimu unashindwa kuvipata ambavyo vinaweza kufanya labda urekodi, ufanye videos na nini, mambo ya promotions, kutokana na umri pia na aina ya familia ambayo tunatokea, kwa sababu mimi natokea kwenye familia za kawaida kabisa ambazo Watanzania wengi wanaishi. Kwa hiyo kutegemea support sana ya kifedha au mtaji kutoka kwenye familia inakuwa ni ngumu sana, lakini baada ya kukua nikajitengenezea mazingira yangu ya kuendelea kufanya muziki kuwa biashara pamoja na kuendeleza talent yangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho niliamua tu kufanya, kuna mtu ameniinspire, hapana, lakini wapo ambao niliangalia kwa wao wanavyofanya wakanifanya na mimi niendelee kufanya zaidi.
Na ili jina la Gitaa ilikuwaje mpaka ukajiita GITAA SUPER TALENT?
Gitaa sio jina ambalo nilipatia mwenyewe. Gitaa ilikuwa kipindi wakati niko sekondari, unajua wakati nasoma kulikuwa mambo ya club club na nini, kipindi cha hicho unajua kipindi cha majarida, kipindi kulikuwa majarida ndio vitu ambavyo viko trend sana. Hivyo wanatembea kwenye shule tofauti tofauti, mnakaa kwenye groups, mnapanga hawa wataimba, hawa watafanyaje. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye sehemu ambao watu wanaimba. Kwa hiyo nilitakiwa nitengeneze wimbo na watu wengine. Kwa hiyo siku ambayo watu wa jarida wamefika, tunatakiwa kuimba pale, tumeimba, watu wengi walikuwepo pale, mkuu wa shule na nani. Kwa hiyo niliimba tukamaliza, afu ikapita, lakini mpaka kwenye jarida ikachapishwa, wimbo ukatoka na nini. Kwa hiyo class wakati teacher anafundisha biology ikawa kama utani, akawa anaelezea tu gitaa, yani wewe Mabruki unajua jinsi ulivyoimba ile juzi, yani sauti yako ni kama gitaa, unaimba vizuri, sikutegemea kama unajua kuimba hivyo, unajua. Lakini class ilikuwa wamechukulia hilo jina kama la utani, unajua. Yani mtu anachukulia kama utani, wewe gitaa, gitaa. Kwa mwanzo ulikuwa unaniita kama jina la utani, lakini mwisho wa siku ikawa nafika, ukifika skuli ukiuliza Mabruki haunipati. Lakini ukisema gitaa ni rahisi, yani sekunde unanipata. Kwa hiyo gitaa ikakua mpaka namaliza form 4, nikasema hii gitaa mbona kama imekaa vizuri sana, nikaiongezea Super Talent, ikawa na minyama ya kutosha, nikaishi nayo ikasiti.
Kipindi ambacho upo shule ambapo wanafunzi na walimu wakiwa wanakuita Gitaa Gitaa, ulilipokeaje labda hilo jina? Ulikuwa ulikataa labda ulipinga au ulikubali moja kwa moja fresh niitwe Gitaa?
Unajua watu wanasema kwamba jina ukiliona baya, ukilikataa mara nyingi ndio linakuvaa zaidi, unajua. Kwa hiyo mimi sasa shida ilikuwa sikuwa nimelipenda, lakini baadaye nikaona kama inaleta maana kwenye maisha yangu, unajua. Kwa hiyo nikaamua kuishi nalo kwa sababu gitaa ndo muziki, umeona. Ukizungumzia muziki ndo mimi. Kwa hiyo nikaamua kuishi nalo GITAA SUPER TALENT, maisha yakaendelea. Yeah.
Na kwenye talenti yako au kwenye maisha yako hujai kutamani labda kuingia kwenye kuigiza?
Mwanzo zamani nilikuwa nafanya, nilikuwa naigiza zamani, lakini unajua uigizaji zamani hakuwa unalipa. Nilikuwa naimba, naigiza, sema kufanya mazoezi, sehemu ambayo nilikuwa nafanyia mazoezi, sehemu ambayo unafanya mazoezi ya band na nini, na kulikuwa na sehemu ya kuigiza pia. Kwa hiyo watu wa kuimba tulikuwa tunafanya mazoezi mwisho, wakati wa kuigiza washamaliza tayari kwa sababu ya makelele ya upigaji wa vyombo na nini. Kwa hiyo nilikuwa naanza kwenye kuigiza, baadaye naendelea kufanya, lakini sikuwa kitu ambacho nimekipenda zaidi, ambapo nikifanya naweza kufanya kuliko hata watu wengine ambao wanafanya sasa hivi.
Okay bwana, Super Talent ni mzaliwa wa wapi yani?
Mimi nimezaliwa Mtwara, sehemu moja inaitwa Likonde, ndo nimezaliwa Mtwara mjini. Yeah. Ndo sehemu ambayo nimezaliwa, nimesoma na kila kitu hivyo.
Umemaliza elimu ya msingi huko huko, sekondari huko huko.
Yeah. Chuo ndo nimesoma hapa Dar tu.
Na ni studio gani ambayo unapendelea kwenda kufanya ngoma zako?
Ngoma zangu nyingi asilimia kubwa ambazo zimetoka, hii sio mbaya, pamoja na mangoma mengine ambayo nataka kutoka, yote yanatengenezwa hapa studio kwetu hapa Moto Music, na producer ni The Boy, na producer wengine huwa tunachagua kama nataka tufanye na producer fulani, tunamchukua anakuja hapa, tunarekodi muziki, ukiisha tunauweka. Iko hivyo.
Na kwenye hii ngoma sio mbaya nimemwona bwana nani huyo?
Kapoza.
Kapoza.
Yeah.
Ndio huyo Mnyabi.
Yeah.
Ehe, nimemwona Mnyabi bwana kwenye nyimbo yako. Ilikuwaje ni akawa Mnyabi na sio mtu mwingine?
Kwanza plan A haikuwa tukuanza kufanya na Kapoza. Kapoza ilikuwa ni plan B, tulikuwa tunatakiwa tufanye na Maufundi. Sasa siku ambayo tumepanga tunaingia location kama ni kesho, alafu Mau akapiga simu jioni, alikuwa mchana mchana hivi. Bana, kesho sitawahi kutokea location, na tushapanga kila kitu, vya kulipa vimelipwa na nini. Akasema siwezi kutokea location kwa sababu kesho na shoot tamthilia yangu ambayo inaruka kwenye TV. Kwa hiyo kesho natakiwa nikae kwenye set, mimi natakiwa niigize, mimi pia ndo director, kwa hiyo nitakosa time sasa, sijui tunafanya kitu gani. Tukamwambia haina shida kama umekosa time na sisi tunatakiwa tushoot kesho. Najua tushapanga mambo ya vifaa na nini, ratiba, kila kitu, mambo ya location. Kwa hiyo tukasemaje? Kwa hiyo plan B sasa tukasema kwa kuwa tulitaka tufanye pia na Kapoza kama Mau watu wapatikana, tucheck na Kapoza. Kwa hiyo tukacheck na Kapoza, pia naye alikuwa na ratiba yake ambayo alitakiwa kwenda kufanya. Kuna tangazo fulani watu wa kampuni walikuwa wamemtafuta kwa ajili ya kwenda kufanya, kwa hiyo akawapigia simu akaomba radhi wampe siku mbili na nini kwa ajili ya kufanya kazi. Ikawa poa, mtu safi sana Kapoza, mtu poa, kwa sababu alisitisha jambo la watu wengine kwa ajili ya jambo langu. Ilikuwa poa, na kwa mara ya kwanza pia ndio tulikuwa tunakutana, lakini kikubwa kwa sababu wimbo tu alikuwa ameupenda. Kwa hiyo tukaenda location na nini. Siku ya kwanza tulikuwa kushoot kwa sababu mvua ilinyesha siku nzima kutoka saa 5 asubuhi mpaka kama saa 11. Kwa hiyo hatukuwa tumepata kile ambacho tulikuwa tumekitaka. Lakini siku ya pili tukarudi location pia tukashoot, tukamaliza mpaka usiku kama saa 5 hivi, video ikaisha, na ndo sababu ambayo pia Kapoza alikuwepo kwenye video. Lakini plan A ilikuwa ni Maufundi, lakini plan B ilikuwa ni Kapoza. Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo umezipitia kwenye kufanya video kwenye wimbo wako Sio Mbaya?
Changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo mvua, kwa sababu mmeshapanga set, mnataka kushoot set za asubuhi, alafu asubuhi ambapo mnataka kushoot mvua inanyesha siku nzima. Unajua vifaa mnalipia pale, unajua mtu ambaye analeta vifaa location hawezi kujua kwamba mvua imenyesha haijanyesha. Anachojua ni kwamba anahesabu tu ni kama ni siku, kama mmelipa kamera 600,000 basi anajua ni 600,000 yake tayari inapatikana, kwa sababu si kifaa ulikuwa nacho wewe. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo, unalipa gharama ambayo kitu ambacho hakukufanyia kazi. Yeah.
Bwana, Super Guitar Talent ni ngoma ngapi ambazo umeziachia mpaka sasa hivi?
Mangoma mengi yalitoka, lakini kwa 2023 Sio Mbaya ndio wimbo wa kwanza nimeutoa, lakini kuna mangoma mengi yatakuja pia nafikiri. Sifikiri kutoa EP sasa hivi au album, lakini itapotajika pia ambapo tutasaini na makampuni ya usambazaji wa muziki ambao tutakubaliana nao vizuri, nafikiri tunaweza kutoa EP au album. Lakini sasa hivi tunaenda na Sio Mbaya, na Sio Mbaya ndio inasikilizwa sana, inatazamwa kwenye TV station tofauti, kwenye streaming services zote tofauti, kokote duniani, kila sehemu unaweza kuipata Sio Mbaya. Kwa sasa hivi tuko na Sio Mbaya.
Na katika wasanii wakubwa wakubwa ma superstar, tukimzungumzia Diamond, Alikiba, Rayvanny, ni msanii gani ambaye haikuhitaji wewe hata leo upo lazi kwenda kufanya naye collab?
Collab unajua inategemea na aina ya wimbo. Yaani inategemea, unajua kila unapotengeneza wimbo, wimbo ndo unaamua kwamba bana wimbo unavyosikia akikaa mtu fulani, labda akikaa Harmonize hapa utafiti. Hapa labda akikaa Ali utafiti. Au hii bwana namhitaji hapa Vanny Boy au sijui ni Diamond, wimbo ndo unaamua. Unapotengeneza wimbo nakwambia bwana huu wimbo natakiwa Mwana FA ndo aimbe. Yaani hivyo unapokuwa una create wimbo hapo hapo ndo nakwambia bwana huu wimbo ulivyo unadai mtu fulani, labda Saida Karoli ndo anatakiwa. Kwa hiyo sina chaguzi kusema bana nitafanya na huyu, nitafanya na huyu, inategemea na aina ya wimbo. Sasa wimbo uamue bwana huu unamtaka Platinum, labda inabidi Platinum ahusike, au kama yeye anataka yeye kufanya kazi labda aseme bwana nataka kufanya kwa wimbo huu. Sasa wewe au mimi ndo natakiwa kuchagua sasa kwa bwana je, anafiti? Inawezekana wimbo ambao ameupenda yeye lakini hafiti, akikaa labda wimbo unakuwa mbovu, unajua? Yeah.
Tukiachana na hivyo, yani tamaa yako wewe, yani unamtamani msanii gani kufanya naye collab kwenye wasanii hao ambao nimekuambia, nimekutajia hapo? Yaani msanii gani ambao ni una shout kwa unasema yani ninatamani nifanye collab na mtu fulani?
Binafsi wote wasanii wazuri, unajua ukizungumzia Bongo Flava utawataja hao wasanii, unajua ukizungumzia game yetu au muziki wa Afrika Mashariki utawataja hao watu. Kwa hiyo nafikiri kama siku nitapata wimbo ambao una fit na mtu yoyote, uongozi wangu utaamua, Moto Music ndio wataamua. Sasa nafikiri huu wimbo sasa tumtafute mtu fulani, lakini wote wasanii wazuri, ndio maana wana hit, ndio maana wana mashabiki wengi sana, ndio maana kwenye show zao wanajaza. Ya kwa hiyo sina msanii ambaye nachagua kwamba bana huyu natamani kufanya naye kazi sana sana sana, lakini pia huo mimi natamani tu kufanya muziki mzuri, natamani kufanya ngoma kubwa, na ndio maana naweza nikafanya na mtu hata hajulikani, lakini ngoma ikawa kali.
Kwa Kwa hiyo hapo wewe hauna unayemkubali kindakindaki, yani wote unawakubali.
Wote nawapenda. Mimi napenda ngoma nzuri. Kila msanii hapa ana mangoma makali na mangoma yao makali yote ambao wao wasanii wanafanya. Nasikiliza ngoma za Harmonize, nasikiliza ngoma za Alikiba, nasikiliza ngoma za Diamond, sijui Rayvanny, Marioo, sijui nani Jay Melody, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri nasikiliza ngoma zao. Kwa hiyo sina msanii mmoja ambaye anasema huyu bwana huyu namuelewa sana. Yaani sio mshabiki wa msanii fulani, lakini napenda muziki yao wote.
Na ni msanii gani wa kike wa Bongo Flava ambaye wewe unamuelewa, yani unamkubali?
Nandy anafanya vizuri, Nandy yuko poa. Napenda muziki wake. Pia napenda ile alivyoonekana stage zake kutoka chini mpaka anakuwa mkubwa, mpaka anakuwa African Princess, anamiliki msanii, anatengeneza lebo yake na nini. Yeah, Nandy namkubali sana.
Unafuatilia Bongo Movie?
Kwa kiasi nafuatilia.
Ni msanii gani pendwa ambaye unamkubali kwenye Bongo Movie wa kike?
Wa kike kwa upande gani? Maana kuna wachekeshaji, kuna wanaofanya wanaigiza kawaida.
Yoyote ule upande wa comedy au kwenye serious ni nani?
Kwenye comedy mimi nampenda Tabu Mtingita, anafanya vizuri.
Kwa nini Tabu Mtingita?
Si unajua basi tutamkubali, yeye anafanya vizuri, namkubali kwa sababu ana vile vitu ambavyo mimi napenda. Kwa sababu mimi mara nyingi mimi napenda comedy. Asilimia kubwa ni kwa kawaida wanapenda comedy za Tanzania ambazo sio za Tanzania. Napenda comedy sana. Ila Tabu Mtingita napenda anachokifanya.
Oh, Tabu Mtingita ndo amekuvutia.
Yeah.
So amekuvutia Tabu Mtingita kwa sababu anatokea kusini.
Hapana, angekuwa ajui hata nisingemtaja. Wapo wengi wanachekesha, wapo wengi wadada wengi wanachekesha, lakini angekuwa ajui nisingemtaja. Sina sababu ya kumtaja mtu ambaye afanye kitu ambacho moyo wangu unaridhika.
Na upande wa Bongo Movie ni nani ambaye unamkubali mwanaume?
Wanaume wako wengi, sasa kwenye kuchagua hapo ni mtihani kwa sababu wako wengi sana kwa wanaume. Ni wengi sana na wanaumiza vibaya, na ndio maana wako wengi sana wanaume kuliko wanawake wanaofanya vizuri. Ni ngumu sana kuchagua mmoja, huyu niseme huyu anajua, huyu unajua, wako wengi sana, lakini JB anaweza kuwawakilisha. JB yuko vizuri.